Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Tuko nyumbani kwake na yeye alisema kwamba anafarijika mno kuona kambi hili tumelifanyia kwenye jimbo lake. Salamu zingine wanazo mabosi zetu ambao wamekuja. Kwa sisi tunatoa shukurani kwa mheshimiwa mbunge, mwambie sisi kama vijana tuko tayari kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusimama imara na kinaendelea kushika dola, hatubabaishwi na wala hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kutudanganya sisi vijana kuhusu Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee wilaya ya Ikungi tumebarikiwa, tunao viongozi makini, tunao viongozi ambao wanapenda chama chao, lakini tunao viongozi ambao wanatamani vijana wenzao wajifunze, waelewe itikadi za Chama cha Mapinduzi, wakasema na sisi tuko tayari kuwasapoti ili kuhakikisha mnatimiza kambi lenu vizuri, ili vijana wazidi kupata faida. Kaka yangu mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Singida kupitia wilaya yetu ya Ikungi, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, tunakushukuru sana.
Ndugu mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ikungi, ndugu yangu mjumbe wa kamati ya siasa mwenzangu, lakini pia mjumbe mwenzangu wa mkono mkuu wa CCM Taifa, ndugu yangu Muna. Huyu Muna ni mjumbe mwenzangu. Sasa ndugu zangu, huko tusiende, sisi tukilinde chama chetu na amani tulionayo sisi ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Ndugu yangu, mimi siwadanganyi, kama siku tukachezea amani yetu, mtaona tutakavyoishi kama wakimbizi, na ndipo hata kukaa huku hatutaweza kukaa, na hata kujenga taifa letu kama tulivyokuwa tukijenga hizo shule hatutaweza kujenga. Mwisho wa siku tutatafarakana na hutamjua baba yako na mama yako ameishia wapi, kwa sababu kila mtu atakuwa anakikimbia kutokana na machafuko ambayo yatakuwepo. Changamoto wanazokutana nazo vijana kwenye maisha yao kwao ni fursa. Ukikutana na changamoto yote kama kijana, hiyo kwako wewe chukulia kama ni fursa, kwa sababu katika huko ndipo wengine wametajirika, katika huko ndipo wengine wameendelea zaidi. Ndugu zangu, kama tusipochukulia changamoto ambazo zipo tukabaki kulalamika, tutakuwa ni vijana wa ajabu kweli kweli. Fursa yoyote inakuja katika namna ya shida. Utakapoona wengine wanalalamika, wewe kama kijana amka hapo hapo, beba hiyo kama ni fursa, iingize kwenye kitabu, iandike kama njozi, na mwisho wa siku itekeleze. Inakuwa ni jambo la kijana mwenye uthubutu. Ndugu zangu, tuangalie pia vijana wana uwezo wa kujikusanya na kutengeneza vikundi mbalimbali. Nadhani mnafahamu mwenyekiti wenu mara kadhaa nikimsikia akizungumza yale mafungu ya halmashauri yale ya vijana, walemavu, wakina mama. Kwa hiyo vijana tunaweza tukawa na vikundi mbalimbali, mwisho wa siku tukatengeneza taasisi za aina anuai kama vile uvuvi, kilimo na mengineyo mengi, na mwisho wa siku kupitia huko tukajenga uchumi wetu na tukajitegemea wenyewe, na hata wakati mwingine tukawa na ukwasi wa kutosha kwa ajili ya kushughulika na mambo yetu. Vijana kubadili mtazamo juu ya kila pingamizi au changamoto yote ile iliyo mbele yake. Kila changamoto chukulia kama daraja litakalobadilisha maisha yako. Imekuwa ni desturi ya vijana wengi kuogopa kujaribu na kufanya baadhi ya mambo wakihisi watakosea. Nitaonekana sijui, watu wengine watanionaje nisipofanikiwa. Haya ni baadhi ya maneno ya kutisha ambayo hujisemea ndani ya mioyo yetu vijana. Hii imetujengea hali fulani kubwa. Anafanyaje? Anawanyanyua. Hebu niambie, kama hujachukua mbegu ukapanda shambani, hujalima, hebu niambie, huyo Mungu atakusaidiaje hiyo mimea ikue na uvune? Itawezekana? Haiwezekani. Lazima uthubutu, uchukue mbegu, upande, uifukie, ulimie, mwisho wa siku utavuna. Kwa hiyo lazima tuwe na uthubutu. Lakini tunaenda kumalizia kuwa imara Sana endapo tutayazingatia yafuatayo. Namba moja, kuepukana na vijisababu vya kujitabiria umaskini, kushindwa, kujisimamia, kutojiamini na hata kufanya mambo mengi kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tukishaanza kuwa na hofu, roho za kimaskini, tukasema mimi nimezaliwa maskini, sasa nitakufa maskini, hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, kwa sababu utakapoanza kujitabiria mabaya tayari wewe umefanyaje? Umekwisha kushindwa. Lakini pia katika kila jambo lazima kusonga mbele, kukimbiza malengo na ndoto bila kuangalia visingizio vya aina yoyote. Kwa hayo tukiyafanya, mambo yatakuwa mazuri. Mafanikio yako, ndoto yako na malengo yako yapo mikononi mwako kama kijana. Utakapoamua kusimama, mafanikio yako yako mikononi mwako. Ushindi wako ni kuachana na uoga pamoja na ile hali ya kujihisi wewe ni maskini.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.